Sawa, karibu kwenye exclusive leo hii. Na leo tuko na superstar comedian kabisa, si mwingine ni Ebitoke, lakini ameongozana akiwa na wa ubavu wake. Kwa hiyo leo tutaenda kuzungumza nao familia hii, tuelewe mengi kutoka kwao, na imani pia kuna vitu vingi ulikuwa unajiuliza kutoka kwao, lakini leo tuko nao hapa Mlimani City. Ebi, mambo?
Safi, habari?
Safi, mzima za kazi.
Mzima. Salama.
Kupe hongera bwana Ebi, maana mambo si mabaya kwa upande wako.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa haya majaliwa Ebi ambayo tunatarajia muda si mrefu na si kuitwa maanko. Kulikuwa na plani zozote zile ambazo Ebi alitaka kutuficha kwa muda mrefu tuzijue hivi sasa, au kulikuwa na nini kwako?
Hapana, hamna kitu ambacho nilikuwa nimeficha, lakini kama kinachoonekana sasa hivi ndicho kilichopo, kwa sababu pia watu wengi walikuwa wananiulizia, Ebi, kwa nini umekaa kimya? Ebi, kwa nini haufanyi kazi? Lakini si unajua mimi pia ni binadamu, sometimes nakuwa na issue zangu personal. Kwa hiyo nilikuwa nimetulia mimi kama mimi na kujitafuta pia kwa upande mwingine.
Okay, watu wamekuishi sana kwenye hichi ambacho na imani pia ni jambo la rehema sana. Lakini tunataka tufahamu sasa, tunaona shemeji yetu yupo, taratibu za kwenda nyumbani zilishafanyika au bado tupo kwenye
Yuko nyumbani bwana. Nyumbani kwangu wanamjua, mamangu anamjua, ndugu zangu wanamjua, kwa hiyo nyumbani tayari kashapelekwa.
na mambo ya mkwanja yashaenda?
Uzuri shemeji yenu anang'oa, anajua ng'ombe kama 300 hivi, kwa kila kitu kiko vizuri. Yaani ikifikia hiyo muda mimi nitakupa.
Tutaenda tutakuona.
Tutaenda wote, yeah.
Maandalizi ya kitu kinakuwa na maandalizi yake, tumejiandaaje kwenye kulipokea hili?
Kikweli kwanza mimi na furaha, pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani maandalizi yangu niko tayari kabisa, nimshike mwanangu kwenye mikono yangu. Ni furaha, yani sijui nilie machozi ya furaha. Kwa tumejiandaa vizuri kumpokea mtoto wetu, mimi na mume wangu hapa.
Umekuwa msichana mpambanaji sana, na still toka tunaanza kufahamu mpaka leo hii bado tunaamini kwenye kipawa chako ambacho Mungu amekupa. Ujauzito ni jambo lingine na kazi ni jambo lingine. Limekudropisha vipi hili swala la ujauzito kwenye kazi zako?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema halijanidropisha. Bali mimi naona yani kama ni baraka tu, kwa sababu yani ukiwa mjamzito sometime kila mtu akibeba mimba kuna jinsi anavyokuwa. Kwa hiyo inaweza ukawa na mwingine anaumwa kabisa, labda akashindwa kuwa active kwenye kazi zake au nini. Kwa hiyo mimi labda niseme athari ni kwamba nilikuwa yani sikuwa active sana kwenye kazi ya.
Mbona msumbua sana shemeji yetu?
Anajua huyu. Yeye namsumbuaga huyu.
Udongo kama wote, makofi kama yote.
Kisilani. Set.
Edi shemeji, usumbufu ulikuwa mwingi sana.
Kawaida kwa mtu ambaye unajua unapokuwa na mtu ambaye unampenda lazima utavumilia vitu vingi na utakuwa tayari kuishi naye kwa sababu umependa.
Hebu tupe sasa changamoto ya dada yetu, kwa sababu sisi tumemzoea kwenye sanaa, ni mchekeshaji mzuri, mcheshi. Kwa upande wako wewe ndo baba sasa, tunataka tuelewe ana shida zipi dada yetu?
Shida hazikosekani kwa kila mtu unajua, ila kinachotakiwa ni kuplay part ambayo wewe uko nayo. Kama hivyo baba fulani inabidi uplay kama baba fulani. Madhaifu yake lazima uyachukulie kama ni sehemu ya maisha. Hata mimi na madhaifu, so lazima atayavumilia kwa sababu na yeye atanichukulia ni baba wa watoto wangu. Yeah.
Sawa. Ebitoke ni star na anakutana na watu wengi sana, na imani pia hata DM yake Ebitoke inasumbuliwa sana. Wewe ukiwa kama baba, nadhani hivyo vitu unakutana navyo vingi sana. Unachukua njia zipi ili kuweza kuwa naye sawa? Kwa sababu tunaamini kwenye mahusiano kuna njia nyingi ambazo mnakutana nazo, hususan uko na superstar kama Ebitoke.
Kwa upande huo sina wasiwasi sana, kwa sababu hata ambao alishai kudate nao kipindi cha nyuma, yani hawana, yani najua kabisa ni wazi hawana nguvu za kiume, unajua. Yeah, of course, yani ni 100%. Unaona? Yeah, sisi unajua unapokuwa ni mwanaume ambao unajiamini, mwanaume lijali, hawezi kukosea bro. Umeelewa? Kwa hiyo kama nimeweza kunyoosha, wangekuwa wameshanyoosha kipindi cha nyuma. Ina maana tayari unajua kabisa hapa hamna mtu ambaye anaweza kanipa stress. Namwamini ananiamini.
Sasa ni Msukuma eh?
Yeah, mimi msukuma.
Unaonekana kabisa muko.
Yeah.
Hatari sana. Kwanza hongera brother, hongera sana na hicho ulichokizungumza, na imani hata nikirudi kwa dadangu hapa anaweza akazungumza mengi sana. Okay, umekutana na Ebitoke mwaka gani na tunataka tufahamu sasa safari yenu. Tunajua kila kitu kina mbanga nyingi.
Kwenye safari bana, ama kukutana ni historia ndefu. Huu mimi nimeanza kumjua hata sijawa mtu maarufu, hata hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Ila yeye kaanza chini. Unajua watu wengi kesha ususi, urembo ni nini. Japokuwa nimekaa na watu wengi kipindi cha nyuma ambao ni watu maarufu, ila hawakuwahi yani hawajawahi kunisaidia kitu ambacho naweza nikasema kwamba waliniweka somewhere watu wakajua. Sio, umeelewa? Lakini watu walianza kumuona Ebi akisuka kesha za saluni muda mrefu sana. Umeelewa? Hata urafiki ulianza ni muda mrefu, yani ni zaidi ya miaka 5 ama 6. Hapo hatudeti wala nini, yani ni kama washikaji. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka tumekuja kuingia huku tayari ni watu ambao tunaelewana, tunatambuana.
Mna miaka mingi sana ise. Kwanza nikupe hongera brother.
Asante, asante.
Umepambana kweli. Maana kina mkali wenu ulikuwa unawaona tu kipindi kile wanakusumbua sumbua.
Yeah, of course, of course. Hawana issue wale. Hawana issue. Nguvu za kiume hawana.
Sawa, okay. Tumepambana sasa. Mama huyu hapa. Tuna maandalizi makubwa sana ya mtoto wetu. Mimi ni mjomba wangu huyu. Lakini tunataka tufahamu sasa taratibu zipi ambazo tumejiandaa kwa upande wako kama baba kwenye kumpokea mjomba wetu.
Sisi tuko vizuri. Yaani kuhusu kujiandaa tuko vizuri haswa. Yaani hapo hamna shida hata kidogo. Na tunatarajia kufanya kitu kikubwa sana. Na hatupendi vitu vyetu tuweke wazi ya.
Una chat na nani?
No. No. Sichati na mtu ashika basi.
Dada yetu jamani ameshaanza wivu hapa hapa, kashachukua simu ya shemeji.
Nishazoea. Yaani mtu akipiga namba tu ikiingia hapo lazima mtu atoe maelezo, so ni kawaida. Kwa hiyo kuhusu kumpokea mtoto tumejiandaa vizuri. Unajua ukiwa unajua kabisa unaenda kuitwa baba na hujawahi kuitwa baba. Hello. Ni jambo kubwa bro. Jambo kubwa bro. Hata yani sio upande wangu tu, hata kwake pia. Hata marafiki ambao wanatuzunguka. Wanajua kabisa fulani anaenda kuitwa fulani, anaenda kubadilika. So ni kitu kikubwa sana, kikubwa. Mtu anayekupa mtoto mheshimu sana. Sema tu waga sometimes hatuna uwezo, lakini japo ukiwa na uwezo unatamani umpe kitu ambacho hawezi kusahau maishani mwake. Umeona? Lakini unapokuwa hauna ndo hivyo, lakini
Wengi wana matarajio akipata watoto, wengine wanatamani kuwaita majina ya historia za wazazi wao.
yeah.
Mfano labda Ebitoke kuna historia ambazo huenda alikutana nazo na watu ambao walimsaidiaga. Ebitoke akaamua kumpa jina la yule mtu ambaye alimsaidia. Kwako kama baba, kwa sababu baba ndo anatoa jina mara nyingi. Tunataka tufahamu mtoto ambaye anakuja, tushawishi jina la kumpatia.
Mtoto wetu tushachagua anaitwa B.
Bwana tupe maana ya B hapa.
Yeah.
Sio sasa hivi, hapana, hapana, no, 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 no.
Ebitoke tumwache shemeji bwana.
Wewe mtoto anakuzabua.
Basi siwezi.
Dada tunaye.
Yeah, mi namuelewa. Yeah, hata mimi kuna vitu ambavyo mi nikisema no hafanyi. Yeah, kwa hiyo akisema no basi no.